Sana siku yako ya kuzaliwa leo.
Yes.
Labda ungeizungumziaje siku ya leo?
Kwanza I'm so happy, niseme nina furaha kubwa for the first time nimefanya sherehe kubwa ya kuweza kuzaliwa, na hii yote ni kudra za Mwenyezi Mungu, na nashukuru sana kwa chochote ambacho kinafanya pia na mke wangu Mama Ruby ambaye pia yeye ndo ananitengeneza, unaona vitu vyote vinaenda kama vilivyopangiliwa. So I'm very happy for that.
Sawa, Baba Levo unatimiza miaka mingapi siku ya leo?
Mambo ya miaka ni 36 ndugu yangu, bado ni very young. I'm very young, I'm very young, I'm very young.
Okay.
So yes, so mbaya au so basi sioni haja ya kuficha miaka 36, lakini na uhakika 100% kwamba bado nina muda wa kupambana kupata hela. Sina miaka 5 tangu nimeanza kushika fedha, tangu nimekaa karibu na Diamond Platnumz. So naamini bado nina miaka mingi ya kupata fedha na Mungu atanisaidia. Yes.
Kitu gani ambacho pia cha special unajivunia leo kwa kuwa unatimiza miaka 36, cha special ambacho pia unajivunia?
Kwanza ni kufanya birthday party kwa udhamini wa Diamond Platnumz. Nilikuwa siamini kama Diamond kuna siku atakuja kuweka hela nyingi tu siku ya kuzaliwa. Au sio bwana, wafanyakazi Wasafi tuko wengi, au sio bwana, lakini umeona nimepata nafasi mimi ya kuweza kupata nafasi kama hii. So I'm happy. Lakini kingine ni kufanya party nikiwa niko na mke wangu pamoja na watoto. Au sio bwana, mara nyingi nimekuwa nikiishi mwenyewe kama kirandage, naenda huku naenda huku narudi huku, lakini this time I have family, nina watoto, nina mke, so I'm happy for that. So hicho kwangu mimi ni kitu tofauti kabisa na vitu vingine vilivyokuwepo. Yes.
Okay, sawa. Leo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram yako tuliona, lakini pia tulimuona Mama Ruby alipost kwenye Instagram yake jinsi ambavyo wamekufanyia surprise, wamekumwagia maji na familia yako pale.
Yeah. Yes, yes.
Mama Ruby, labda utaongea kuhusiana na jinsi ambavyo wamekufanyia surprise kidogo.
Hii ni siku muhimu, so vitu kama hivyo lazima viwepo, surprise na vitu vingine. Yeah.
Ni familia ambayo Levo ya kuwepo Tanzania, ama kwa kuwepo Dar es Salaam, sio?
Alikuwepo, yupo.
Kwa nini Levo alikuwa wa mwisho kula keki akiwa yeye ni mkubwa?
Sasa Levo unajua sio mtu wa mapicha picha. Levo ni mtu ana mambo ya ukauzu kauzu. Sasa mtu kauzu sisi hatuwezi kumbembeleza. Tunamwacha, sisi tunaendelea na mambo mengine, au sio bwana? So Levo ni mtu ambaye hamai mapicha picha. So all in all familia yangu iko vizuri, wana furaha, wanafurahia kuona baba yao kidogo riski inapatikana.
Mama Ruby naomba azungumze. Mama Ruby, leo ni birthday ya Baba Levo. Unaichukuliaje ile ambapo pia Baba Levo mara nyingi huwa anajiita yeye ni chawa na pia ni baba wa familia? Wewe unaichukuliaje?
Kwangu mimi haina nafasi kwa sababu si tunajali maendeleo. Kwa hiyo hivyo vitu kwangu mimi havina nafasi kabisa. Kama ni sababu ya yeye kupata hela, is fine.
Okay.
Yeah.
Ni komenti gani ambazo zinakukata sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mmeo ukimzungumzia?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mnamlazimisha vitu.
Okay.
Baba Levo, kwenye safari yako tangia umezaliwa unakuwa kwenye haso zako zote, kitu gani ambacho mpaka leo Facebook kichwani kilikuumiza sana?
Eh? Mike Kwanza ni siku nilipoambiwa babangu mzazi ameuawa. Hiyo inanikata sana, au sio bwana? Lakini kitu kingine ambacho mpaka sasa hivi kwenye upande wa sanaa kinaniumiza ni siku ambapo Diamond Platnumz alienda kugombea tuzo akavaa Kimasai, alafu katika zile tuzo jina likaitwa Burna Boy. Nadhani ile ilinikata sana kwa sababu Diamond alishinda katika kila eneo, Instagram, kila eneo la social media. So ukimwangalia, nendeni mkairudia ile video mtamwona Diamond akieta anaitwa Burna Boy, Diamond anageuka ile. Leo iliniuma sana kwa sababu nilikuwa naamini ile ni tuzo kubwa na ilikuwa inaenda kumpa heshima kubwa kama bosi wangu, kama mtu ambaye ananipambania. So that is, lakini all in all, Diamond Platnumz Mungu atamsaidia na ataendelea ku penetrate, au sio bana? So ni vitu hivyo viwili tu peke yake.
Okay, na imani pia kuna moment ambazo pia za kwenye maisha yako umepitia na najua unaweza kushare na sisi kuhusiana na moment ambazo pia ni ngumu. Leo Baba Levo ana maintain na familia hii kwako ikoje?
Mambo ni mengi sana nilopitia mimi. Mimi nikihadisia mambo nilopitia hapa, watu hiyo keki hawatakula huko ndani. Ni mengi sana, ukianzia kwenye namna ambavyo tangu mzee wangu amefariki, nimeingia nikaenda kutafuta njia ya kuingia ma-JKT, nimepambana huko, nimelenga, mimi najua kupiga bunduki kama Rambo ndugu yangu. Nimefanya hayo yote, nimekuja huku, nimepambana, nimekuwa mtangazaji wakati huo nilikuwa na miradi hayo, nimetoka nimeenda kwenye udiwani, nimetoka nimeenda jela, nimetoka jela nimekuja kwa Diamond. Mambo ni mengi sana ambayo nimepitia, so hatuwezi kuhadisia mambo yote, lakini all in all, Mungu namtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Mungu ni mwema, lakini pili nawashukuru sana nyie waandishi wa habari. Nyie ndio mmenitengeneza mimi. Kila siku nawaambia hii sifa inabidi muwe nayo, lakini msininyanyase kwenye hilo. Maana kuna jitu limoja, wewe Baba Levo njoo tufanye interview, sisi ndio tumekutoa. Lakini kiuhalisia nyie ndio mmenitengeneza mimi mpaka leo hii nimekuwa Hii nawashukuru sana, nawashukuru sana Wasafi management yote ya Wasafi, nawashukuru waandishi wa habari wote.
Kitu gani cha kwanza, kitu gani Diamond amekuambia leo siku ya leo?
Tumalize na hili hapa Baba Levo.
Kitu gani amekwambia Diamond?
Eh?
Amekwambia kitu gani?
Mimi nasubiria nanili, nasubiria zawadi kutoka kwa Diamond, sijui anaweza akajikausha. Lakini leo nimekutana na pia na nimekutana na Harmonize Casino. Amejaribu kama kunitisha wewe Baba Levo, lakini nadhani alikuwa anafanya utani, lakini kama alikuwa serious angepasuka.
Dai kwamba muunganiko wa Baba Levo na Mwijaku unaenda kuua ile amshamsha ya Aristote kwenye mitandao ya kijamii.
Haiwezi kuwa mshamsha kwenye Aristote kuhusu mitandao ya kijamii kwa sababu mimi na target zangu. Wewe ushaniona siku hizi mimi napiga kelele kwenye Instagram. Na kitu kingine msiokijua, mimi naangalia mbele, siangalii leo. Nina watoto na familia, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu natakiwa nipunguze huko mbeleni visije kafanya nini vikanikosti. Mimi naangalia, sijui unanielewa, lakini Aristote atabaki kwa kama Aristote. Hakuna mtu atakayetokea kama Aristote. Wataweza kakopi, wataweza kafanya chochote, lakini Aristote atabaki kuwa Aristote. Ingawa mziki kama mziki unahitaji competition. Unahitaji competition. Mkisema wote mnajibezi upande mmoja, lakini walio wengi wanajibezi upande mmoja kwa sababu ya njaa. Sijui na kwa sababu ya njaa. Mshabikie mtu kwa mapenzi yako, mshabikie mtu hata kama hatakupa chochote. Lakini ukimshabikia mtu kimaslahi, siku maslahi yakikata huwezi kumshabikia tena. Sijui unanielewa? Hakunaga usaliti wa bahati mbaya bro. Kila usaliti huo unafanya nini, huwa unapangwa. Kwa hiyo hivyo, I hope mmenielewa.
Hapa namwambia nani, Mwijaku au?
Sijataja jina la mtu bro, naomba ninukuu vizuri, sijataja jina la mtu. Nimemaliza. Na wanayemshabikia Diamond wasimchukulie poa. Akili nyingi vibaya mno, na ndio maana amefika pale alipo, akaitwa Diamond, akaitwa Simba, akaitwa majina yote. Sijui unanielewa. Kwa hiyo unapomshabikia Diamond, yani labda una target kitu chochote kwake, mbeleni utastaki. Wewe mwenyewe utajikataa kwa sababu anajua kwa sababu huyu hewa, huyu yuko kimaslahi. Diamond anajua, wasimchukulie poa. Kile sio kisima cha kwenda kuchukua pesa. Anajua kabisa huyu hata kesho kesho kutwa akinunuliwa anaondoka. Anajua, anawajua vizuri, anajua sana akili ya kila mtu.
Kwa hiyo unamaanisha hao ambao wanamshabikia kwa sasa kuna kitu ambacho wanafuata?
Kuna swali? Mimi sijajua kwa sababu kuna wengine kabisa wanajiproud kama wako kimaslahi. Hauwezi kusema nanunuliwa gari, kwa nini usijinunulie mwenyewe bro? Ule baba yako, ule mumeo.
Kwa hiyo unataka kuniambia H Baba alivyokuja,
Nimemaliza. Sijataja jina la mtu.
Alaba Aristote, kimoja cha mwisho.
naulizia.
Tunaona sasa hivi kuna asilimia kubwa Harmonize na Kajala kurudiana, na kila mtu amekuwa na maoni yake, wengine wakisema ni sawa, ila kuna wengine wakisema sio sawa kwa yale ambayo ametokea nyuma. Take yako ni ipi katika hii issue Harmonize na Kajala kurudiana?
Ya nani?
Nataka nisikize maoni yako ni yapi?
Ujue nikwambie kitu. Mziki huo unaenda ku maintain status yako ili ubaki kuwa mwanamuziki bora ni ngumu sana. Palikuwepo wanamuziki zaidi yao unaowataja, sitaki kutaja majina, lakini wamedrop kwa sababu wameshindwa ku maintain nini status yao. Anatumia nguvu nyingi sana, na kwenye kutumia nguvu atumii nguvu kwenye ubunifu wa muziki, anatumia nguvu kwenye kiki. Kiki zina wenyewe. Kiki zina wenyewe. Si unaona wengine wametoka Kenya wamepeana mamabusu airport, mara ni wapenzi wanafanya wamedrop. Baba Levo mwenyewe tu basi akawapiga ile kiki yote imefanya nini, imedondoka. Kwa hiyo kiki zina wenyewe, kama masuala ya kiki, masuala ya kutrend, masuala ya nini, wamwachie Diamond. Hiyo ni fani yake.
Ila ameweka tattoo kwenye mguu wake, amechora tattoo.
Ataweka tattoo mwili mzima.